Mambo vipi?
Kama kawa mambo,
Safi, hongera kwa uzalendo.
nashukuru sana.
Foby, ni mara yako ya ngapi wewe unakwenda kutoa damu?
Ni mara nyingi sana. Of course huwezi amini kuna miezi kama 5 imepita nimetoka kumtolea mzazi wangu mwenyewe, lakini imebidi nije tena hapa kwa sababu mara nyingi ikishapita miezi 3 na kama diet yako nzuri, unakula vitu ambavyo vinaleta damu, haina shida.
Nini ambacho kimekusukuma zaidi mpaka ukasema na wewe lazima uje hapa Muhimbili uchangie damu?
Kama watu watakuwa wanafuatilia page yangu, mimi way back sana, hata kabla sijawa star kwenye mambo ya music au kitu chochote, nilikuwa mtu wa kwenda kwenye vituo vya watoto yatima kutoa misaada kama hiyo, lakini mimi ni mtu ambaye napotezaga sana hela nyingi, sio kupoteza, natoaga sana hela nyingi kwa watu wale ambao hawajiwezi. Na ndio maana hata ukiangalia posti zangu huwa nasema tusisahau kusali hata siku moja, lakini pia kuwaombea watu ambao hawajiwezi au hawajui wakiamka watakula nini. Kwa hiyo klabu ya Yanga kitu ambacho inakifanya kama hivi, yani kwa nini kisinisukume mimi nitoke nyumbani nije kushiriki kwenye vitu kama hivi? Kwa sababu vipo ndani yangu na klabu yangu pia naipenda, inafanya vitu kama hivi, imebidi nije. Kuna upendo unaongezeka sana, alafu inanipa picha kwamba hivi vilabu pia vinatoa inspiration kwa watu, umenielewa? Kwa maana mpira sio uwanjani tu au kushangilia, lakini pia ukiwa brand inatakiwa ufanye vitu vya kijamii kama ambavyo Yanga inafanya. Kwa hiyo imenipa moyo, naona watu ni wengi sana, na swala lolote la kutoa damu mara nyingi watu wanakuwaga waoga, lakini angalia wananchi hapa jinsi mtu anaenda tu, yani ajali nini wala nini, anaenda anapimwa kama fresh, unatoa damu fresh. Kwa hiyo inanipa picha nzuri, na tukiendelea hivi basi nchi inaenda sehemu nzuri.
Umeshajaza fomu.
Nishajaza. Haujaniona kwani? Nimeshajaza fomu.
Kesho ya tarehe 19 mnakwenda kukutana na KMC. Ukiangalia huo mchezo na haya yote ambayo umeyafanya kama kurudisha fadhila ama kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kuadhimisha mwaka mmoja wa rais wetu wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, unahisi kwamba utakwenda kuwa ni mchezo namna gani na mtatoboa dhidi ya KMC?
Mchezo utakuwa mzuri. KMC sio timu mbaya. Of course ni ya vijana wale ambao wanatamani kufikia malengo. Kwa hiyo kukutana na watu ambao wanatamani kufikia malengo na mtu ambaye tayari ashawahi kufikia malengo ni tofauti. Huyu ambaye ashawahi kufikia malengo anatamani malengo yake yasipotee, lakini huyu ambaye hajawahi kufikia malengo anataka kufikia malengo. Kwa hiyo kunakuwa na mtiti hapo katikati. So naamini mchezo utakuwa mzuri. Of course kesho pia Bongo Flava na Bongo Movie tunacheza na wataniona mimi nikiwa uwanjani nakuwa mtu wa design gani. Kwa hiyo kesho watu waje, mchezo utakuwa mzuri. Tutaadhimisha hizo vitu kama vitatu. Mchezo wa KMC, mwaka mmoja wa mama, lakini pia hayati Magufuli, lakini pia ya Mwalimu Nyerere inakuja pia. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuwepo hapo, vina include hapo. Yeah.
Foby, nimekushuhudia mara kadhaa ukiwa unaupiga mwingi na timu ya Bongo Flava. Bwana, kesho watu watarajie nini kutoka kwako?
Kesho ni burudani. Yaani kesho kuna mpira fulani nitaupiga wa tofauti. Yaani nataka tu niwaoneshe kwa sababu kuna wachezaji wengi watakuwepo pale KMC, wa Yanga, wa wapi. Nataka niwaoneshe kuwa nishakipiga ligi kuu na kiwango changu cha ligi kuu. Watu waje, wataona mpira ambao nitaupiga.
Ukumbushe ligi kuu likipiga katika timu gani?
Maji maji. Yeah.
Jamani, Foby alikipiga maji maji kutoka Songea, eh? Na wangapi Foby unaenda kucheza?
Mimi natumia mguu zaidi wa kushoto, lakini natumia miguu yote miwili. So nachezaga namba 7, namba 10 au namba 11. Na mara nyingi timu yoyote nayochezea, kwa sababu mimi ni mchezaji mwenye madhara kidunia kama Messi. Umenielewa? Kwa hiyo wanapenda kuniacha kama loose. Yaani nabaki ambako mimi nahitaji kwenda, naenda. Kwa hiyo kesho mimi wataniona uwanja mzima. Nitakuwa narudi nyuma kidogo, mbele, katikati hivyo.
Na ukiangalia katika viongozi wa Yanga ambao mnakwenda kucheza nao kesho, unahisi nani ambaye utamkalisha kweli kweli, afu na nani ambaye atawasumbua kidogo?
Kwenye upande nafikiri wa Bongo Movie. Bongo Movie bana, Bongo Flava na Bongo Movie.
Kwani mnacheza Bongo Flava na nani? Na Bongo Movie tupu, sio viongozi?
Yeah, lakini ni mashabiki wa Yanga. Yeah, viongozi nao wana mechi zao. Kwa hiyo kwenye Bongo Movie mara nyingi yule Barafu anaupiga mwingi sana. Anaupiga mwingi. Yule ndo anapiga sana mwingi, lakini kuna bro mmoja hivi anavaaga miwani hivi kwenye movie. Yule naye ni noma sana. Kwa hiyo hao ndo mara nyingi tunawahofia. Lakini mimi sinaga mtu yeyote ambaye unamhofia. Yeah.
Kwenye mechi ya utangulizi ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022, kabla ya mchezo wa ligi kuu NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, ni Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Tuliambiwa kwamba kutakuwa kuna burudani za kutosha, lakini pia viongozi wa Yanga Sports Club na wao pia watapata wasaa wa kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Shughuli itakuwa ni pevu. Umeweza kumsikia Phobia pamoja kati ya wanamuziki ambao naweza kusema kwa kwenye michezo huko tunasema anaupiga mwingi sana sana nje ndani. Kwa hivyo bwana, kila la heri na hongera sana.
Yeah, kabisa. Nashukuru sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.